Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tuko naye Engineer Evans Kimori ambaye he's a leadership and governance expert. Karibu sana engineer ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Uko salama?
Niko salama.
Aha.
Napenda outfit yako. Na nimeona unavaa always yenye imeandika jina lako.
Exactly.
What's the goal?
Alafu kuna kitu hapo Chris, sijui kama umeona hiyo hashtag hiyo
Ehe. Joke note.
Joke note.
joke note. Yeah.
What do you mean, engineer?
It's a state of a joke note political moment.
Okay.
Yaani katika nchi hii tunataka systemic reforms.
All right.
Ndio maana tunavaa flag ya Kenya.
Okay.
Okay.
Sisi kama viongozi vijana tunataka kitu ambacho kinaitwa uongozi ambao una responsibility of leadership.
All right.
So hiyo ndio tuna advocate for.
Labda ujiintroduce vizuri, ujitambulishe vizuri, kuna yule ambaye anakusikiza ndio apate kujua huyu engineer Kimori ni nani.
Kwa majina kamili naitwa Evans Machoka Kimori.
Okay.
Na mimi ni mhandisi, yani I'm a civil engineer.
Okay.
Nilienda katika kichuo kikuu cha University of Nairobi nikasomea uhandisi na nimeweza kufanya kazi katika sehemu mbalimbali ya nchi hii including katika parastatal ya Kenya National Highways Authority na nimeweza kudesign na kufanya barabara mingi sana, na maona tukitembea kama na vijana wengine kama Morara Kebaso, tukiweza kuangalia barabara ambayo rais amekuwa akizunguka akilaunch.
All right.
Sisi tumekuja tukasema amekuwa akifanya kazi ya upuzi sana, kwa sababu hiyo barabara imesimama na wananchi hawajapata kikamilifu ambacho walikuwa wanafaa kupata.
There's something kabla hujaingia ambayo tulikuwa tuna discuss na Chris hapa na tukasema acha tutakuuliza.
Yes.
Unasema you are the brains behind Morara Kebaso.
Yes.
How?
What do you mean?
Unajua katika uongozi wowote kila mtu ana marafiki hapa na pale. Sisi kama vijana tumeamua kujituma.
Okay.
Brains behind Morara Kebaso ni kwamba sisi wenyewe tulijitokeza kama vijana tukasema nchi hii tutaweza kuikomboa na vijana wenzetu. Na ndio maana umekuwa ukiona tukitembea tukiweza kuangalia miradi ambayo serikali imekuwa ikifanya, na sio ya rais peke yake, miradi zote mpaka ya county government zingine ambazo zimestall na pesa ya Kenya imeibiwa. So sisi ni kujitolea, tumejitolea kuweza kurekebisha nchi hii.
Okay.
Ndio maana tuko hapa.
Okay.
Yeah.
Na ukisema tumejitolea kurekebisha nchi hii, so far ni yepi ambayo umeyaona ambayo unaona kwamba haya yanahitaji kurekebishwa?
Wacha niseme kiukamilifu katika miradi ya serikali.
Okay.
Miradi ya serikali imekuwa avenue ya pesa ya wananchi kupotea. Vile nilipigia simu jana, tulikuwa katika eneo la Bomet.
Alright.
Bomet ukiangalia kwa hizi miradi zote ambao tumetembea, Bomet ndio imeweza kukandamizwa zaidi. Projects ambazo zimesimama Bomet. Project moja ambayo naweza sema Ruto alimo launch March akiwa commander in chief, imewekwa 200 meters peke yake.
Okay.
200 meters peke yake.
Project gani?
Hiyo ni barabara.
Hiyo ni barabara.
Okay.
Bomet town.
Ya kuelekea wapi kwenda wapi?
Bomet town, within Bomet town. Na akaambia wananchi wa Bomet kwamba wataweza kupata miradi kiukamilifu. 200 meters.
Okay.
Barabara ya lami rais ana launch.
Labda jina ya barabara ni ipi?
No, hiyo barabara, unajua kuna barabara ziko different classes, eh? Lakini hii ni roads within Bomet town.
No, but they were launched, sio?
It was launched.
Ina maana kwamba ina jina, sio?
Ina jina, No, Wacha nikutolee picha ambayo tulikuwa hapo na Morara Kebaso.
So jina ya barabara ni ipi ili tufuatilie pia sisi?
Okay.
Hiyo ni it is within the municipality of Bomet.
And they had allocated how much by the way for that road?
Hiyo road it was allocated approximately, I need to check. Hiyo lazima, unajua sisi sema figures kama tuko station, eh?
Okay.
Hiyo lazima ni check.
Okay.
But it is more than 200 million.
It was more than 200 million.
It is more than 200 million.
No. Wow.
200 meters cannot happen. Nasikia contractor alitoroka kwa site after rais ameenda. Kuna mchezo inafanyika sana. Tulienda mpaka kwa governor's residence ambayo imekosa more than 45 million. Governor's residence imesimama. Ukiangalia katika mtandao wetu.
Yeah, hiyo nafikiri tuliona ya niliona kwako Evans ya Okay.
Evans Kimori ama Morara Kebaso. Governor's residence ametengeneza mpaka helipad hapo juu. Ametengeneza mpaka lift. Imesimama. Tumetembea katika nchi hii. Wacha Bomet peke yake.
Barabara za Kenya zimesimama. Rais vile aliona tunatembea, alienda China kuomba loan ya 40 million ndiye aweze kukamilisha miradi, ndiye aweze tena kukuja juu ya gari kusema tumetenga, tulifanya 40 billion.
40 million ama 40 billion? Okay.
40 billion.
Yeah.
Wakenya wanafaa waweze kuamka. Ndio maana tunaenda kufanya civic education.
Engineer, yeah, engineer, where have you umekuwa wapi na wapi katika hii taifa letu?
Mimi nilisimama ubunge Bomachoge Borabu constituency.
Alright. Ehe.
Nilijaribu kusimama hapo. Kwanza nilianza na governor Nairobi, bahati mbaya babangu akakufa, nikaenda ubunge.
Yeah. Okay.
Lakini niliambiwa simama, ngoja ngoja, tukishinda serikali tutakupatia kiti.
Yeah.
Hiyo ndio maneno si hatutaki. Sisi ni viongozi wa sahi.
Kwa hivyo wewe uliwania kuwa mbunge kule Kisii.
Yeah, lakini sikufika kwa ballot, niliambiwa ngojea, ngojea.
Yeah.
Unajua wale ambao wako na akili.
Nani alikwambia?
Mzee Raila mwenyewe akaniambia ngojea kwanza, tutakupatia kiti.
Okay.
Hakushinda, lakini sasa sisi focus yetu sio hiyo. Focus yetu ni 2027 presidency, ili tuweze kubadilisha nchi hii.
Alright. Yeah.
Samaki inaanza kuoza kuanzia kwa kichwa.
Yeah. Wewe na Morara Kebaso.
Tunasimama kikamilifu na hapana, hiyo itafika huko, tutaamua hiyo.
Okay. Wewe ndo deputy ama muta decide?
Tunatengeneza chama.
Kwa hivyo it is official kwamba wewe na mwenzako Morara Kebaso mnawania kuwa rais.
Morara Kebaso ndio kwanza tumeweka mbele.
Atakuwa rais. Atakuwa anawania kuwa rais.
Aweze, yes, focus yetu ni 2027 presidency. Hapo ndio tunaweza kuanzia kurekebisha uovu wa nchi hii.
Na ile chama yenu inaitwaje by the way?
Hiyo chama tumepeleka registration, tuliweza kuvisit the political registration of offices last week na tumeambiwa certificate yetu inatoka next week.
Yeah.
Tutawatangazia registration.
Chama inaitwaje?
Chama bado tujapatiwa jina kamilifu. Sitaki kusema jina kwa sababu hatujapatiwa jina.
Alright.
Tumepatiana recommendations ya jina. Ile siku tutatangaza, tutaita youth convention ni Kasarani, tuweze kujadiliana na tutaweza kutengeneza kikamilifu manifesto ya nchi hii ambayo tutaweza kupindua kidemokrasia.
Mko nayo already? Mko na manifesto?
Maana tutatengeneza manifesto kupitia vijana, wamama, wazee ambao itakuwa wananchi.
Okay. Okay.
Kila kitu ambacho tunafanya, ukiangalia tunaweza kuhusisha wananchi. Na najua mnaweza kuuliza hii mnafanya aje hii maneno? Wananchi wanaweza kutuchangia shilingi 10, shilingi 20, shilingi 5 ili tuweze kuendeleza kazi ambayo tunafanya.
Yeah. Yeah, because ilikuwa lazima tuulize Chris ya kwamba where are you guys getting the money to go all over the country?
Yes, getting our money. Ruto anatushindia vitu mbili peke yake, pesa na bunduki.
Nini na nini?
Sisi tumeenda kwa wananchi tukawaambia ile pesa wanasiasa wanaleta hapa, chukua 10% tutumie sisi.
Okay. Kwa pesa sawa tunaweza kubali. Bunduki inaingilia wapi?
Bunduki inaingilia kwa sababu yeye ndio rais. Sisi hatuna bunduki bado, lakini tunajua inakuja na sisi tuko ready.
Amewa threaten.
Tutaanza political succession. Politics ikianza vizuri, imeshika, itakuwa wazee versus vijana, na sisi hatuwezi nunuliwa
Do you think that is the right way kusema ati wazee versus vijana?
kwa sababu
Kwa sababu siasa sio kugawanisha. Kwani mzee hana haki yake?
ako na haki yake, lakini
Kwa hivyo ukisema wazee, wewe hauna tofauti na Gachagua ukisema watu wa mlima ni kama kusambaratisha Wakenya.
in fact tumesema Gachagua inakasirisha sana, naelewa,
Hatuzungumzi Gachagua, nasema nyinyi mkisema kwamba wazee versus vijana, utakuwa na tofauti gani na rais alipokuja akisema ati hii ni dynasty na manini?
kwa sababu
Hauna tofauti.
Hiyo sio ajenda yetu, na ningependa kuweza ku rectify hiyo statement. Nikisema hivyo ni kwa sababu hao wamekuwa katika uongozi wa hii Kenya kwa miaka yote. Tuelewane. Na siwezi kuleta division ya wazee versus vijana. Wazee watatupigia kura sisi na walitusupport sana, hata wanatutumia pesa.
Okay.
Kenya tunasema ni hivi. YK92 ndio kikundi cha vijana peke yake ambacho kiliweza kufanya political presidential election peke yake. Ukiangalia vijana ambao wamekuwa wakijaribu kuleta any succession in terms of now, wanaleta kikundi kifanye, wanaambiwa ngojeni, ngojeni. Why? Na ilikuwa pro government.
Okay.
Sisi kama vijana tumeamua 2027 hatufanyi siasa ya mtu, tunafanya siasa sisi wenyewe na chama chetu hizi ili kuweza kuleta ukombozi wa nchi hii kikamilifu.
Okay.
Ndio maana nimesema vijana, na lazima tukuwe na ukweli.
Ukiangalia sisi ambao tuko na Morara Kebaso, tafuta scandal ambayo tuko nayo. Hakuna scandal tuko nayo. Hatujakuwa katika hii uongozi. Tunaleta fresh air in the political sector of this country.
Hii fresh air ambayo mnasema mnaleta, what if mkiingia pia nyinyi you repeat whatever these guys are doing?
Time will tell. Unajua kwa nini itakuwa vigumu sana kuweza kupindua hayo maneno kwamba ati tukiingia? Kwa sababu wananchi wenyewe wameweza kuchanga shilingi 10, shilingi 5, itakuwa full accountability. Yenye usipofanya kazi ambayo wananchi wamesema, mtatolewa katika hiyo uongozi.
This is how politicians speak. We are used to that.
Lakini ni tofauti kwamba
Hawa wazee ambao unawazungumzia ulikuwa unawaunga mkono 2 years ago, a year ago ulikuwa nyuma yao. So what is different? Kwa sababu ungeingia katika tiketi hawa wazee ambao unawazungumzia ungekuwa na wao wao tu.
Again.
Sasa wewe umebadilikia wapi ama wapi ndo mambo imebadilika?
Nice one.
Bas, ni vizuri si kuingia.
Okay.
No, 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 nauliza nini imebadilika?
Ndio najibu nini unajua kenye imebadilika, hata ndio maana labda hawakunitaka huko kwa sababu ya historia.
Okay. Okay.
Nimekuwa katika, I'm a student, I've been a former student leader in the University of Nairobi. Morara Kebaso pia amekuwa, no, ODM,
And you're in ODM, right? But you baba
But you're still there.
nilikuwa ODM, nilikuwa ODM, nimekuwa ODM na
was party. Huh? Uliko ODM, okay.
So iwapo ungechaguliwa, ngoja kidogo, iwapo ungechaguliwa kama mbunge ulikuwa unataka kusimama kule, najua sasa hivi mbunge anajulikana, nimesahau jina lake, Barongo.
ningekuwa ODM. Barongo, na nilisupport yeye.
So iwapo wewe ungesimama alafu ungekuwa sasa mbunge wa pale, ungekuwa unazungumza tofauti sana.
Yes. Singekuwa nazungumza tofauti kwa sababu ni character.
Okay.
Okay.
Kuna wabunge ambao wameelektiwa lakini wanazungumza wachache, ni wachache sana.
Okay.
Lakini ukiangalia historia, angalia historia ya mtu.
Yeah.
Unaangalia historia, angalia historia ya rais.
Yeah.
Hata kama hajapelekwa kotini wakasema kwamba scandal yake ni hii, lakini scandal ya mahindi akiwa agriculture, unakuja scandal ya nini?
Yeah.
So unaangalia historia ya mtu. Huyu mtu ambao mnaenda kupiga kura ako na historia aina gani?
Yeah. Yeah. Very true. Very true.
So historia ina matter. Mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi katika University of Nairobi, na hapo ni wanafunzi una lead ambao walikuwa werevu, wanasema huyu ndio tumechagua.
Yeah.
Angalia Morara Kebaso alikuwa kiongozi ya wanafunzi Kenyatta University.
Yeah.
So sisi tuko na historia. Ndio maana wa Kenya tuliwaambia hii pesa kama una feel tumekula, si tuwarudishie.
Okay.
Weka namba yako ya M-Pesa tuwarudishie.
Yeah.
Hakuna hata mmoja alisema. Kumbe tuligundua kumbe ilikuwa state bloggers walikuwa wanajaribu kuleta hii mambo yote ikuwe ni kama sisi ni conmen. Na hiyo hatuwezi kubali.
Waliwachangia pesa ngapi by the way?
Saizi Wakenya walichanga approximately 3.5 million. Wakanunua gari, wakaweka speaker,
Okay.
kuna nyumba ambayo itakuwa headquarters ya chama chetu.
Yeah. Niliona mlipost by the way by Engineer Evans.
Ngoja utembelee huko.
Yeah. Yeah, tutakuja. Chris, tupange, tuende, tutakuja kuwatembelea.
Lazima.
Kutakuwa wamechanga nyumba nzuri sana ambayo it's a very good house.
Yeah. Yeah. I saw the house. It's a very beautiful house. Yeah.
Iko na, hakuna chama ambayo itafikia kuweka nyumba kama hiyo ya Wakenya.
Engineer, umesema mambo ya Rigathi Gachagua na kukasirisha sana.
Yes.
That's what you said when Chris mentioned Deputy President Rigathi Gachagua. Mambo ya Rigathi Gachagua na kukasirisha na nini?
Rigathi Gachagua inanikasirisha kwa sababu hii ni mchepuko wa umakini, yani diversionary of attention because of failing agenda ya Kenya Kwanza.
Okay. All right. All right.
Kenya Kwanza kwa kimombo tunasema it will be the most unpopular regime ever elected to power.
All right.
Kenya Kwanza ilikuja na manifesto ya kusaidia vijana, mahasla, mama mboga. Mambo imependuka, mambo imewaka moto, pesa inaibiwa hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Wameangalia kwamba imebakisha miaka 2 peke yake ya kufanya kazi. Sasa imekuwa miaka 2 ya siasa.
Okay.
Politicking for 24 hours and working for 2 hours rather than working for 24 hours or 22 hours working for 2 hours.
Yeah, I like that. Repeat that, engineer.
The Kenya Kwanza government is politicking for 22 hours and working for 2 hours rather than working for 22 hours and politicking for 2 hours.
Politicking. Okay. Oh. Okay.
Hii imekuwa serikali ya kukandamiza wananchi. Na mimi nasema kwamba sisi kama vijana tumetembea nchi hii, tumesema kwamba tumepata watu wanatuambia hawataki Rigathi Gachagua atolewe katika uongozini, wanataka wote watolewe katika uongozini.
Yeah.
Inakuwa impeach both.
Okay.
Kazi imewashinda. Kazi imewashinda.
No, nafikiri engineer umeona kwamba rais amejaribu kiasi cha kwamba mpaka tumeunda a broad based government, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa haifanyi kazi. So right now tunasema we are trying, give the president time.
Aha.
Yeah.
Broad based government ilikujaje? Ilianza na reject finance bill.
Okay.
Tulitoka nyumbani zetu, tulisimama kidete na tukasema reject the finance bill.
All right.
Lakini rais alifanya nini? Mara ya kwanza alikuwa amekataa. Tukasema liwe liwalo. Rais lazima atatoa hii kipengele cha reject the lazima ataweka hiyo mswada kando. Mwisho ilibidi asikize. Tunapenda rais atusikize. Sisi hatuna shida na rais. Sisi tuko na shida na vitu ambavyo anafanya. Rais alikuja akapigiwa kura mingi sana na Wakenya.
Lakini amesema mumpatie muda.
Rais, ndio najibu hiyo. Rais anafaa aoneshe.
You need to give him time. The guy cannot breathe when you kina engineer, kina Morara Kebaso, you're making a lot of noise.
I agree.
Let the guy work.
Let him show goodwill. First, kuna mswada ambayo imeletwa ya wakulima kwamba lazima ukuwe na kibali ama karatasi ya kuonesha kwamba unaweza panda mbegu ndio uweze kuuza mahindi yako, sijui ndengu, vitu kama hizo.
Okay.
Ni mswada gani? Kwa sababu hiyo ya ndengu ambayo unazungumzia iliwekwa kwamba sio kweli.
Hiyo mswada,
Labda ni mswada gani utueleze kiunagaubaga, ni mswada huu unasema hivi na hivi.
kuna mswada ambayo inataka kupelekwa bunge ambayo inaweza kuleta hiyo mambo yote ni ya wazungu.
Okay.
Wanataka kuchukua, wacha niwaelezee kinagaubaga.
No, mswada upi? Labda tuende, usirukeruke tu, tuende step by step.
No,
Mswada ni upi ambayo unazungumzia?
mswada ni, wacha niangalie hapa. Kuna mswada ya agricultural, kidogo tu niangalie.
Okay. No problem, no problem. Engineer, bila shaka kama unajiunga nasi tuko naye Engineer Kimori anasema hashtag ni joke note.
Joke note.
Na yeye anasema 2027 panapo majaliwa, him na Morara Kebaso ambaye amekuwa akizungumza katika sehemu mbalimbali, anasema we are going for the presidency come 2027. Tuko naye hapa kuweza kuzungumzia mengi in the state of the nation na masuala ambayo yanajiri katika taifa letu. Bila shaka mengi yamekuwa akishuhudiwa, so engineer yuko hapa, tutakuwa tunazungumza naye au tunaendelea kuzungumza naye. Kumbuka he's a leadership and governance expert, tukiwa tunaangalia tu mengi ambayo yanajiri katika taifa letu. Engineer Evans Kimori, leadership and governance. Umeipata engineer?
Yes, nimepata.
All right.
Ni mswada upi haswa?
Hiyo mswada hata sio mswada, wana amend the acts.
Ah, okay.
Sasa wakisha amend, ambao unajua kuna kwa serikali ama kwa katiba kuna kitu inaitwa amendment kwa livestock, kuna kwa crop, kuna what.
Yeah.
So wakiamend hauwezi jua kama mwananchi.
Okay.
So which amendment is this?
Unajua wewe hata unafaa unielezee hii amendment imekuwa hata kwa finance bill.
No, unajua wewe ndio umeanzisha mazungumzo.
No, ni ukweli.
Kwa hivyo lazima ukuwe na hii information.
Kabla tujamaliza hapa, ngoja iko nitawapatia amendment.
Ndio nataka utupe hizi amendments. Ama labda unasema vitu ambavyo hujui, unasema juu juu.
Hapana, nasema kitu ambayo najua naitafuta hapa.
Ndo zipi?
Kabla tumalize hapa na nataka muni tag down. I'm still looking for it, hata nimeambia watu wanitumie.
Yeah. Oh, no problem, no problem, no problem.
Nita rectify that statement.
Okay.
Yeah, kwa sababu sio watu wa kusema tu.
No, lazima ni ukweli.
Unajua kuna vitu vile ambavyo nimekuuliza kuhusu barabara ambayo umezungumzia kule.
Yes.
Nimekuuliza barabara ni ipi? Tueleze ili pia sisi tupate kujua ili watu waende kufuatilia. Umeshindwa kutueleza hiyo barabara ni ipi. Nimekuuliza kuhusu hiyo ya kule Bomet ambayo mlikuwa jana.
Barabara gani? Hiyo barabara ni Bomet Town.
Inaitwaje barabara?
No, barabara ya town, unaona, wacha nikuelezee.
Inafaa itumie pesa ngapi haswa ambayo haijatumika?
Barabara kama Busia Malaba ambayo nilichora, it's B13 road. That's a classification of road.
Okay.
Yeah.
This road has been classified under roads within the town.
Okay.
It's under Kura.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Okay.
So it's a classification road within the town.
Tunazungumzia haswa hiyo barabara ambayo unasema ililaunchiwa na mlikuwa jana, imetengezwa only 200 meters, sio?
Imetengenezwa only 200 meters.
200 meters. Ndio nataka kujua barabara haswa ni ipi na ilikuwa inafaa itumie pesa ngapi na ni ngapi ambazo zimetumika so far.
Sasa barabara approximately ilikuwa town katikati ya Bomet. Ni town katikati ya Bomet. As we are speaking with you right now.
Yeah. Unaitafuta pia naona engineer. Don't you fear for your life, engineer? You and Morara Kebaso.
No. Fear for my life.
Don't you guys for your life? Yeah.
Even breathing is a risk. Umenielewa?
How is breathing a risk, engineer?
There was a time even you could not breathe when Corona was there.
Yeah.
Hiyo barabara nataka niuoneshe saa hii, saa hii.
Yeah. Okay. Okay.
Breathing is even a risk. So mimi nawaambia kitu moja, nataka niwaelezee.
Itafute tu polepole engineer. It's allowed. Itafute tu polepole engineer.
Nataka niwaelezee kitu moja.
Chris wewe. Yeah.
Kenya hii tunajua vile wanaoperate. Nataka niongee na askari.
Hii Kenya tunasaidia nyinyi. Nyinyi hata ndio mkituma kuja kuua sisi, mnafaa mtuambie tumetumwa. Na tunajua wameteka nyara vijana wengi sana. Kama Wakenya hawakusimama kidete, watu wangekufa wengi sana.
Hebu nikuulize, engineer, chama chenyu kinazungumzia vijana, sio? Na ni wakati wa imechipuka wakati wa Gen Z, maandamano ya maGen Z, sio?
Yes.
Gen Z walijitokeza wakasema hawana kiongozi, hawana chama na hawana kabila, hawana vigezo ambavyo wewe unasema.
Yes.
Kivipi wewe ulichaguliwa kama kiongozi hawa vijana?
Sisi tumejitokeza kama vijana viongozi. Gen Z sio lazima uwekwe.
Aliyewaweka pale ni nani?
Hii ni siasa.
Vijana wenyewe ndio nasema, vijana walisema yao haikuwa siasa. Vipi mmebadilisha? Kwa sababu nakumbuka kuna yule mwenzenu ambaye sasa hivi amejiondoa katika muungano wenu, anajulikana kama Taras.
Nani huyo?
Yeye ndo ile Kenya ni Home.
Aha, good.
Alikuja akasema the movement was never a political strategy. It was a civic education. They are trying to open eyes ya Wakenya. But all of a sudden akasema kwamba wewe na mwenzako mmechukulia advantage na mkaamua kwenda sasa kubadilisha kila kitu iwe siasa. Kwa hivyo ndo nauliza tena, aliyewaweka pale kama viongozi nani?
Wacha nikuelezee kinaubagaubaga ni kwamba sisi tumekuja kama viongozi ambao tumejitolea.
Kwa hivyo ni kujichagua, mlijichagua.
Ni sisi tumejitolea.
Okay.
Ni kama wewe uamue kuwa kiongozi leo, utajitolea uende uulize kiti cha pahali fulani.
Lakini kiongozi ni yule ambaye anaambiwa na watu tunahitaji uwe kiongozi.
Unanielewa?
Kwa hivyo kujitolea, unaongoza nani?
So kujitolea ni kwamba kuelezea Wakenya ambacho kenye kinafanyika.
Kwa hivyo sio kuongoza, nyinyi ni kueleza.
Sio kuongoza. Sisi tunaelezea Wakenya, tunafanya civic education.
Nyinyi mnaeleza. Kwa hivyo nyinyi, okay.
Ikifika wakati wa uongozi, siasa inatoka
Sasa siasa inatoka wapi? Kama mnafanya civic education, mbona mmejidumbukiza katika siasa?
siasa inatoka pande hii. Sisi ni wanasiasa.
Kwa hivyo nyinyi sio viongozi wa civic, nyinyi mlikuwa na wewe kama wewe ulikuwa na madhumuni ya kisiasa ukaanguka ama haukuweza kuwania, ukasema hapa ndo advantage ambayo mimi naweza kuchukua nipate nafasi ya kiti changu ikifika 2027, kwa sababu umesema mwenyewe sisi tunaangazia 2027.
Sisi ni wanasiasa. Yes. Yes.
Kwa hivyo madhumuni yenu ni kufunza ama kupata nafasi 2027?
Yote. Kufunza Wakenya waweze kuelewa nchi inaelekea wapi.
Okay.
Wakishaelewa waweze kujifikiria wao wenyewe watabadilisha nchi aje.
Then don't you think it is important?
Wakiamua tusisimame, tutasimama.
Then don't you think it is, no, wasiamue, nyinyi wenyewe mshaamua, kwa hivyo haijalishi watu wakiamua. But don't you think it is important pia kama nyinyi ni civil educators ukuwe na full facts when you're telling people this is not happening, and you're able to tell Kenyans and say this is the amount that was used?
Yes. I agree.
Hii ndio wewe umekuja ukasema kabisa, oh, hii barabara pesa zililiwa. Tumekuuliza swali rahisi sana, ngoja kidogo nimalize.
Sina kuonesha.
Tumekuuliza swali ndogo, pesa ngapi zililiwa na ngapi zilikuwa zimetengwa kutengeza barabara?
Na kujibu saa hii.
Umezungumzia kuhusu mswada, ukasema kwamba oh, kuna mswada unaletwa bungeni. Tumedhihirisha kwamba sio mswada, ni amendment.
Amendment.
Tumekuuliza ni amendment ipi na inahusu Mkenya vipi? Kwa sababu if we're doing civil education, then we need to tell people this and this is happening, na uambie watu facts, not coming here and telling us, oh, ngoja kwanza niangalie, na yet umesema imeibiwa.
Yes. I agree.
Tumekuuliza ni pesa ngapi zimeibiwa.
Unajua barabara zenye ziko Kenya ni mingi sana. Na nakwambia zizi kuwa zote kwa akili yangu. Unaona kama let's say barabara ya Mbita Sori Road ilikuwa allocated 3.5 billion. Barabara ikastall. Hiyo ni one of the projects kwa kichwa yangu. Ikastall. Na nikiambia mwenzangu wacha niangalie, maanishi haiko. Anipatie time kama hiyo barabara yenye ilikuwa iko.
Inamaanisha iko, iko.
So anipatie time before nitoke hapa, nitaziweka yote. Tuko na research ambao Wakenya wakitumia pesa wanatuma. Nimemwambia tu aweze kutuma hizo records.
Okay.
So it is fact. Siwezi siongea maneno kwa redio ambayo hayako kikamilifu.
What is that two, three things ambayo I know bado hamjatengeneza manifesto, but what are those three things ambayo if Kenyans give you the opportunity to be Morara Kebaso the president or engineer, you being the president, what are those things ambazo unafikiria that you know these are our priority area, key priority areas?
Yes. Kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinaitwa systemic reforms.
All right.
Systemic reforms inamaanisha kitu kama ndio mwananchi aweze kuelewa.
Okay.
A district hospital kama sio corruption inaweza kuwa the same level na Nairobi Hospital.
Okay.
Lakini pesa ikiibiwa hapa na pale, unapata mwananchi anakosa huduma katika hospitali, hakuna madawa.
Okay.
Kitu kingine cha pili ni corruption.
Kama wewe umeweza kuwa katika deals na corruption, hiyo ndio tunaweza kutoa katika nchi hii. Kitu cha tatu ni kuwa na upendo katika nchi yetu. Upendo katika nchi yetu. Kuweza kupenda nchi yetu. Tusiibie nchi yetu.
Engineer, ningependa kuuliza kwa sababu everything you're saying ni sisi nimeketi hapa for a long while, kunradhi, na nimesikia wanasiasa wengi wakizungumza vile unavyozungumza. Ukisema corruption, tutadeal na corruption. Yeah, we want to know how. You understand?
Exactly.
Ukisema we're going to deal with corruption, how are you going to do it? Umezungumzia kuhusu kuleta madawa hospitalini. How are you going to do it? Because hao wote ambao wako viongozini walisema unavyosema hivyo.
Nakubaliana nao walisema hivyo. Na ni vibaya sana hawajatekeleza. Kudeal na corruption, kitu ya kwanza ni ambao wamehusika katika corruption. Pesa ya Kenya ambayo imepotea. Kuna kitu inaitwa auditors report. And kitu funny kwamba auditors report, 90% of what auditors report is being told haifiki hapo. Kenya anasema ni kidogo sana. So tunaanza na kwamba pesa ya Kenya imepotea aje. Ndio maana unaona tunahusisha Wakenya kwa chochote ambacho tunafanya. Ndio kwamba tukienda tufanye makosa, watatuambia hapana, hamkusema hivi, ilikuwa hivi. Na itakuwa rahisi sana Mkenya kujua. Unajua Mkenya hajui constitution, haelewi kenye kiko constitution.
Very true.
Lakini anaweza kuwa anadanganywa. So Wakenya, one of the main civic kenye tunafanya huko kwa mashinani, tunaenda tukiongea, ni kwamba tunaambia Wakenya wasome katiba.
Very true.
Kitu ya pili ambayo umeniuliza, tutafanya aje? Ni viongozi ambao watachaguliwa. Ni Wakenya wachague viongozi wakamilifu. Kitu ya pili ni kuempower EACC. Iweze kukua kama iko na mahakama yake. Ukishikwa katika corruption, EACC ikuwe na mahakama yake
Yeah, I get you.
ambayo inaweza kukustaki na ikupeleke jela. Kwa corruption tutapeleka ikuwe a capital offense. Yenye ukifanya corruption and punishable by death. Kama China.
Yo.
Hivyo ndio China imeweza ku
Yo. That's what you're planning. Ya kwamba we go the China way.
Yes. We go the China way.
But you know, let me just tell you something, engineer.
If you are caught in corruption, you are sentenced to
In Kenya, do you know, in Kenya right now, we already have a court, anti-corruption economic and economics crime division katika koti zetu. We already have that.
So basically, Chris, the systems are not working.
We already have that. Yeah, we already have that. So tukisema tukue na koti ya corruption, but we already have that in Kenya.
Nakubaliana na wewe. Let me tell you something. You can have all manners of everything. Unaweza kuwa na hizo zote, lakini kama uko na kiongozi ambaye hataki kusaidia Wakenya, haizi saidia. Ndio maana tunaenda kwa uongozi. Tukipiga kelele hapa nje na hatuendi kwa uongozi, tutabadilisha aje nchi? So ndio maana tunaenda kwa uongozi na tumesema Wakenya, please check our history kabla tuende kwa uongozi.
So come 2027.
Umenielewa? So 2027 is a redefinition of generational change and political.
Come 2027, the Kenyans say you guys are not fit to be president and deputy president.
Yes.
Yeah. What is going to happen?
We'll tell them, okay. Kama hamtaki sisi, mimi niko na kazi ya kufanya, mimi ni engineer, nitarudi nifanye kazi zangu niendelee. Morara Kebaso ni wakili, atarudi endelee kufanya kazi zake. So sisi hatuna tamaa ya uongozi. Tumekuja tu kusaidia Wakenya tukiona kwamba nchi inafaa iongoze kikamilifu hivi na hivi. Na si ati ni lazima, sio lazima.
Si lazima.
Kama Wakenya wanataka kusaidika, wachague viongozi ambao wanaweza kusaidika. Na sio lazima wachague ule kiongozi amekuanga hapo. Katika vijiji kuna chairman wa bodaboda hapo. Anaweza kusimama kuwa MCA ambaye anaekanga pesa. Kuna treasurer ambaye tunajua tukimpatia pesa zetu kwa chama, huyu anaweza kusaidia mwananchi. So wacha wajichague wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Tukimalizia labda unaeleza Wakenya nini?
Before that, Chris, his former party leader is going for the AUC position. Do you support him?
AUC, I wish Raila well. Lakini Raila amekuwa akidanganywa sana kutoka kitambo. Mimi AUC naona tu ni ya kumnyamazisha. Na
So you think it's not an important post?
AUC haina maana. Hiyo kiti haina maana sana.
Okay.
Hey.
Haina maana. Politically haina meno ya kuuma.
But it's not about politics.
No, lakini I agree, but what is the end game?
AUC is not about politics. Yes.
Okay.
Raila's silence.
No, Raila wants to serve Africa. Why can't you look at it in that way?
How? I look at it in
Getting that position is don't you think it's a prestigious post that he can make a difference?
He can make a difference He can make a difference.
as a leader there.
Let me tell you the truth. I'm looking at Kenyan politics. I'm looking AUC, how I wish Raila could know.
No, tunazungumzia say AUC.
He knows Ruto, but what is the agenda after AUC then?
Okay.
So you prefer mzee wetu Raila abaki tu opposition kuliko kuwa kiongozi wa Afrika?
Mimi si prefer Raila Odinga abaki opposition.
So what do you want? If he's there, you don't want.
Mimi
He goes, you don't. What do you want?
What I want is let us be truthful.
Yes. Okay.
Hii yote ni siasa inapigwa.
Okay.
Rigathi Gachagua, ukikuja hapa kwa huyu jamaa anaitwa Ruto, anatenga akitegua. So hiyo yote
Yeah. You guys are the official opposition right now, Right?
siasa. We have taken over. We are the opposition leaders.
Okay.
Nyinyi na Eugene Wamalwa na
Eugene Wamalwa, sisi hatuko na kina Eugene.
Oh, okay.
Hawa watu wako kwa payroll ya kina Ruto.
No.
We know them.
No, they are not in any payroll.
Ruto alilipa.
Do you have any proof kwamba Eugene Wamalwa is under Ruto's payroll?
Not even Eugene Wamalwa or Kalonzo Musyoka. They might, these people, we know them. They have been there. What new agenda are they bringing on board since 1992?
Yeah.
What new agenda?
Tunamalizia. What do you have to say? Tukimalizia, engineer.
Before tumalizia, lazima nikuoneshe hii barabara. Yani hii barabara. Hii barabara imeniuma sana. Nitaenda ni post kwa hiyo maswali mbili umeniambia.
Utaipost, yeah. Hiyo barabara and the bill.
Naitafuta hapa. And the bill.
So probably don't you think it's wise?
No, hapana.
Probably don't you think it's wise before you come for an interview And you say hawa wameiba hii, tumeenda kwa hii barabara hii imeibiwa, ukuja na fact useme, you know what, this is the amount that has been stolen, this is the amount that was paid, as in so that we know truly kweli hapa imeibiwa.
It's wise.
You know, right now it sounds like you're just fighting something that Okay.
No, I'm a human being. Nimekupatia barabara moja.
Okay.
Sorry, Mbita Road. Nimekupatia imewekwa pesa fulani, lakini siwezi weka hizo barabara zote tumezunguka kwa akili yangu.
And Chris, you need to understand. Engineer has gone all over the country.
So mimi Nitaweka Nitaweka, ngoja, kwa Facebook yangu ama Morara, enda kwa Facebook ya Morara Kebaso.
I agree.
We will see it there.
Angalia hizo barabara zote.
Yeah, we will see it.
And we have a researcher. Why has the DCI not called us? It's because it is real. And most of these roads, I'm the one who designed them, by the way. I'm the one who designed them. When I was an intern.
Oh, yeah, by the way,
I understand. I understand.
So,
but don't you think it's that's what I'm saying.
Yeah, being an engineer,
Yes.
We need sisi kama watangazaji, we do not look one side.
No,
We need to look at both sides.
I agree.
You agree? You understand me?
That's why I am sending
So when you say some things, we need it to be verified.
I am sending you To my social media accounts, which is very and it is verified.
Yeah, let's not just say things. Kama sasa hivi leo umesema There's a serious allegation you've said right now kwamba Ruto analipa kina Eugene Wamalwa. Where is the facts for that?
I agree with you. It's politics. You can find, he can never announce. Let them be in the opposition.
But where did you get that information kwamba Eugene Wamalwa amelipwa na Dr.
We interact. Si ati wanalipwa. They are on their own. Kama let's say Kalonzo Musyoka. At one time the bill of, okay, I don't want to discuss that. There was a very serious bill that Kalonzo Musyoka wanted to pay in Germany hospital somewhere. It's William Ruto who paid.
Hey.
Okay. Again, allegations.
Which bill?
No, it's an allegation which I can prove and show the transaction.
It's an allegation.
You see, we interact.
It's an allegation. It's an allegation.
Then prove to us. That's why we need you to prove to us before you give an allegation.
It's an allegation.
Exactly.
This is national radio station, so those are allegations.
So The point is this.
Yes.
Yes.
We cannot work with people who have been able to interact with corruption.
All right.
That is the point.
Mi naona hivi.
We want a redefinition of this country. We want Kenyans to be able to understand that Kenya can be able to go ahead and be able to progress by electing leaders who have no corruption history.
But do you think integrity is, even if you want leadership, you do not need to drag someone's name on the dirt so that you get leadership?
I agree. We're not in, We are not in a hurry to get this leadership.
You agree with me? Yes, but when you give some allegations, you're clearly dragging people's name in the dirt just because but you see, when you say it on air, When you say it on radio, it's already publicized, all right?
So you want me to publicize the way they exchange?
So you need to put the proofs.
Yes.
Na useme kwamba this is the proof. Nikisema hivi nasema ukweli, sio tu kusema madai.
You see, there are things we cannot, as a leader, you have to be very skeptical. There are things you cannot just discuss and come and say that it was discussed by so and so, we record, we do what. We have to be of integrity. Like now when the president called Morara Kebaso, you see, we cannot just come and show logbooks.
The president called Morara Kebaso.
Yes, he called him.
No, Hussein dismissed that and said the president didn't call Morara Kebaso.
Hussein is not the president.
And Morara is also not the president.
But Hussein speaks for the president.
Exactly, but he does not hold his phone. The president can call you.
So what is so hard in showing people saying, you know what, jamani, simu za siku hizi zeka call logs even months and months.
Let me Exactly.
This is that nilipigiwa hapa.
I want to answer that.
Kwa sababu the president's number is in public domain. Everybody knows the president's number.
I want to answer that. The president can call you and speak to this person. Do you remember the photo that Morara Kebaso took with, so actually it is someone mischievous, in a mischievous way took with the government spokesperson? Do you remember that photo?
I remember that photo.
Can the president call Morara and give Kebaso to speak?
Okay.
The president knows how to operate. He's the greatest politician we have in this country. We want political reforms.
Very true.
Sawa, tumalizie jamani, shukrani sana engineer kwa muda
Engineer Evans
All
wako.
Kimori.
those things that you have said to me, I will put them on my social media accounts.
Usahau kututumia hizo story, tutumie.
Very true.
And if you want verification, also check Morara Kebaso's account. It is there. I am a person of integrity.
Engineer, you guys are doing an amazing job. We celebrate you guys and all the best.
Yes.
Kama Kenyans watasema 2027 watapatia nafasi ya kuweza kuwa rais na naibu wake. I think pia mkilaunch chama chenu itakuwa ha?
Ndo naibu huyu. Ndo naibu, sio? Engineer ndo naibu wake.
Ah, mimi hapana, bado.
Oh.
Wamesema watadiscuss.
Bado,
Oh, bado,
Wamesema watadiscuss.
bado. Hata chama
mazungumzo bado. Bado lazima muandike mkataba.
Hata chama bado. Lakini already mko na party headquarters.
Bado muandike mkataba mseme jamani. Lakini advice, andika mkataba.
Yes.
Umeona vile Riggy G na Mramba? Andika.
Sisi hatuna, wacha nikwambie kitu moja.
Andika mkataba.
Hatuna haraka na kwenda uongozini.
All right.
Yeah.
That's why unaona tunasema mwenye Wakenya wakiamua ni Morara, tembea.
Yeah.
Kwa uongozini badilisha nchi na kama usipobadilisha Wakenya watakujia wewe.
Engineer. Yeah. Tumpishe dadangu Esther Kirong atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. That is all we had. Engineer, and we'll keep engaging.
Thank you, thank you so much.
We'll keep engaging.
Thank you so much.
Okay, shukran.
Tuzidi kuzungumza mengi tu.
Haya, thank you.